Hebu
Kuhusiana na hivi vitu, unajua hivi vitu tunaweza tukaviongea kipindi ambacho watu wamesha update sheria. Unajua hata kwenye kujihusisha na mpira kuna baadhi ya vitu ambavyo wameviongeza. Unajua uwanjani sio sehemu ambapo mtu anaweza tu kusimama. Zamani ilikuwa hata kama shuti limepigwa ukitikisika kidogo tu ni offside kama ulikuwa umezidi. Nakumbuka kuna mchezo Manchester United dhidi ya Everton, iliwahi kutokea mchezaji wa Manchester United kama sikosei Casemiro alikuwa chini. Ilipigwa shuti linaelekea langoni, Casemiro akalipisha. Goli likaingia, lakini baadaye kwenye VAR wakaenda wakadoubt. Lakini sasa hivi kitu ambacho pekee kinaweza kikaenda kufuta tukio la offside endapo mchezaji yupo kwenye zone ya kumziwia golikipa asione. Endapo mchezaji yupo kwenye zone ya kumziwia golikipa asione, labda shuti linapigwa, mimi nipo sehemu ambapo niliposimama nitakuziwia wewe Isa Suleiman usione, ambaye ni
Ndio.
Inaitwa blocking hiyo kwa kizungu.
goalkeeper. Yes. Hapo
Blocking an opponent.
ndo itahesabiwa kama offside. Lakini pia katika sheria hiyo hiyo sasa hivi wameongeza sekunde za kureview tatizo, kwa sababu unaweza ukanyoosha kibendera cha offside afu mpira akaenda kucheza asiyekuwa kwenye offside position, ndipo sehemu ambapo panaenda kumbeba Maxi Mpia Nzengeli. Ushanielewa?
Ndio.
Wakati mpira umeshamvuka Pacome na ulipita mgongoni kwake, aliyoenda kuucheza mpira alikuwa kwenye offside position. Max hakuwa kwenye offside position. Kipindi Max anaucheza ule mpira, dribbling yake ya kwanza anamvuka mpaka Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio.
Pacome anakuwa kwenye line moja na madefenders wa Simba. Max anafanya ile attempt ya kufunga, inashindikana. Kipindi inashindikana tayari Pacome hayupo kwenye offside position.
Ndio.
Lakini Nira, issue ni kwamba amejihusisha wakati ule mpira unaanzishwa.
Ndio maana nakwambia siku hizi nisikilize kitu kimoja, ungenisikiliza vizuri kwa sababu ulikuwa unaendelea na issue nyingine.
Yes. Ehe.
Ndio maana nakwambia hivi siku hizi wameongeza sekunde.
Yes. Lakini hiyo ya offside umeisikia umetangaza?
Mimi ninachokwambia ni kitu ambacho nakijua na nakifuatilia, ndio maana nikakwambia yani nisikilize basi kwanza, yani unatakiwa unisikilize.
Yaani kwenye kuhusisha ume Yeah.
Siku hizi wameongeza sekunde za kureview tukio.